Kwa hiyo akawaelezea, alikuwa anawaambia kwamba nitakwenda mbinguni kuandalia makao, lakini njia ya mwanadamu kufika mbinguni, njia ya mwanadamu kurithi ufalme wa mbinguni ni yeye mwenyewe ambaye nani? Ni Yesu. Hawezi. Maana yake hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza akaitumia kama shortcut, kama mbadala wa kufika mbinguni au kurithi ufalme wa Mungu isipokuwa kupitia nani? Yesu. Sasa katika dunia sasa hivi kuna wrong doctrine, mafundisho potofu ambayo yamekuwa yakienea. Unakwenda kumshukia mtu anakwambia, mimi unajua nasali kanisa fulani, alafu najua haya madhehebu ziko njia nyingi za kwenda mbinguni, wengine wanapitia huku, wengine wanapitia kuna sehemu moja. Hakuna njia nyingi za kwenda mbinguni, nasidanganya mtu, sawa? Hakuna njia nyingi za kwenda mbinguni. Njia ambayo Biblia imeitaja ya kwenda mbinguni ni Yesu peke yake. Maana yake ni kwamba religion is not the way to heaven. Dini sio njia ya kwenda mbinguni, sawa? Dhehebu sio njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Yaani haimaanishi kwamba uko ndani ya dhehebu au uko ndani ya dini kwamba ndio umeingia mbinguni. Biblia inaonyesha kwamba njia ya kwenda mbinguni Yesu mwenyewe. Maana yake kama Yesu ni njia, ili mtu aulisi ufalme wa Mungu ni lazima aijue hiyo njia, amwamini Yesu, amkubali Yesu. Kama Yesu ni njia, maana yake sio swala tu kufahamu kwamba Yesu ni njia, pia ni swala la kutembea kwenye hiyo njia. Ni swala la kutembea kwenye nini? Kwa hiyo njia. Maana yake kama mtu akitumia njia nyingine ambazo anazijua yeye ni shortcut, hawezi akafika akaurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu njia pekee ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya wanadamu kuishi ufalme wa mbinguni ni Yesu Kristo. Is not Muhammad, is not padre, wala sio askofu. Askofu mwenyewe sio njia, Muhammad sio njia, wala mtumishi wa Mungu yote sio njia, ila njia nani? Yesu Kristo. Maana yake kama mwanadamu anahitaji aurithi ufalme wa Mungu, ni lazima aijue njia na aamue kutembea kwenye nini? Kwenye njia. You know what? We have many followers of religion. Sawa? We have many followers of what? But we have few followers of Jesus. Tuna wafuasi wengi wa madhehebu na madini, lakini tuna wafuasi wachache wa nani? Na unataka urithi ufalme wa Mungu, ni wafuasi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kama mwanadamu ataamua kutembea kwenye njia zake anazozijua yeye, njia ambazo zimewekwa na wanadamu, zile njia hazina access na mbingu. Ndio kwa sababu mbingu ni sema ambayo ipo ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hakuna namna mwanadamu ambaye ni mtaalamu sana ambaye ana njia ya access mbingu na kuaccess ufalme wa mbinguni isipokuwa kupitia nani? Kupitia Yesu. Na kwa nini tunasema Yesu ni njia na hakuna njia nyingine? Ni kwa sababu Yesu pekee ndiye ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akafanya upatanisho. Sawa? Upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Upatanisho maana yake nini? Ni Yesu Kristo ndio aliingilia kati akailipa deni la dhambi ambayo mwanadamu alitakiwa kulipa kwa sababu ya maovu. Mimi nilitakiwa kulipa kwa sababu ya dhambi zangu, lakini Yesu akaingilia kati akalipa kwa ajili ya wanadamu wote, ili kupitia ile damu yake ambayo amelipa msalabani, mwanadamu atakapokwenda kumwomba Mungu msamaha, kumwomba Mungu rehema, apate rehema na apate wokovu kupitia damu iliyomwagika, ili apate access na ufalme wa nini? Wa Mungu. Haleluya! Ndio maana alipoteswa msalabani akafa akafufuka, maana yake tayari ufalme wa Mungu ukawa umefunguliwa kwa watu wote, kwa watu wa rika zote, kwa watu wa kabila zote. Maana mtu yeyote ana uwezo wa kuwa access wa kufikia ufalme wa Mungu kupitia upatanisho, kupitia utakaso, kupitia damu iliyomwagika msalabani. Na ndio maana hakuna njia ya shortcut, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye alikufa kwa ajili yako. Kwa hiyo hata kama ukiwa follower wa dini, dini haijawahi kufa kwa ajili yako. Ukiwa follower wa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hatakufa kwa ajili yako. Sawa? Ukiwa follower sio wa padri wala mama hajawahi kufa kwa ajili yako, maana yake hakutakuwa na namna yote mtu akawa na access na mbingu. It's the blood of Jesus. Ndio maana anasema Yesu ndiye njia. Tena pili anasema I am the truth. There is a difference between truth and truth. And Jesus said, I am the truth, not truth. The truth. The difference between truth and truth is this. Something which is true, it is based on facts and it may be real, But it depends on someone's perspective. So something can be true to me, but to you it is not true. And another thing that true cannot set you free. Something which is true. You can know that this is true, but it cannot change your life. But when you are talking about truth, it is something that is universal. It is there, itself is a fact. And it is universal. It means no one can change it. It is permanent. Whether you believe it or you don't believe it, it is there and it will affect your life. Even if you don't believe or believe, it must affect your life because it is universal. No one can change it. That is what truth. So when Jesus said that he is the truth, what does it imply? No one can change. Even if people don't believe him, but one day they will know that he is the truth. No one can change. Even the philosophers, the scientists, the professors, they will never change. It is universal. He is the truth. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana 8:31 alipo kuna Wayahudi ambao waliongea nao kuhusu habari za ufalme wa mbinguni wakamwamini, wakajua kama yeye ndio njia, wakawa wamekuja wameamini. Lakini ili kuurithi ufalme wa mbinguni hauishii tu kwenye kuifahamu njia, kutembea kwenye njia. Kutembea kwenye njia maana yake kutembea kwenye ile kweli ya Mungu ambayo amesema. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Yohana 8:31 Biblia inasema kwamba akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu kweli, nao kweli itawaweka huru. You will know the truth and the truth will set you free. It means there's no other way a man can be free if he or she does not accept and understand the truth. Now, a man is not free by himself except he accepts the truth. Hakuna mtu ambaye yeye yuko huru tu peke yake anaweka huru. Mtu yeyote aidha yuko kwenye madhabahu ya giza au madhabahu ya nani? Ya Mungu. Ni yeye kuamua kukaa wapi. Hakuna mwanadamu ambaye yuko neutral katikati. Sababu kuna watu ambao wakifika chuo wanaanza, oh, mimi nitakuwa sali, mimi nitakuwa tu naishi maisha matakatifu, sitacheza waganga, mimi nitakuwa Katoliki, nitakuwa siku moja, lakini najua tu Mungu atakuwa tutaingia disco, lakini nitakuwa siku mwanaume. Hiyo sio dhambi, ni burudani. Hakuna neutral point. Sawa? Utakatifu ni utakatifu na giza nini? Ni giza. Kama hauko free, hauko free. Yaani kama haujakubali njia ya kweli. Amesema mkikaa, maana yake walimwamini. Biblia inasema alikuwa anaongea na Wayahudi waliomwamini. Wamemwamini sawa. Yaani kama mtu anaweza kusema, ndio naamini Yesu. But you are not walking in that way of truth. Bado hiyo haitakuwa na maana kwenye maisha yako. Kwa hiyo walipomwamini akamwambia, hatuishii kwenye kuamini kama mimi ni njia. Mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli, na kwenye ile process ya kuifahamu kweli mtajikuta mmewekwa huru. You know, there is the word of God and there is the word of man. So you have to decide either to live by the word of God or by the word of man. You have to decide. And you have to know that between the word of God and the word of man, which one is true? And which one is truth? Unatakiwa ujue kwamba ipi inaniweka huru kati ya principle za maisha ya binadamu na principle ambazo Mungu ameziweka kuniendesha mimi. Kipi kitaniweka huru? Nataka uamue kufanya maamuzi. The last thing. Mimi naenda siku gani hapa leo? Kawaida. Jesus is the life. Tell your neighbor, Jesus is the life. Jesus is the life. He is the author of life. He is the giver of life. He is the sustainer of life. Sawa. And when we are talking about life, it means spiritual life, natural life, and the eternal life. Maisha yote, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, maisha baada ya kufa, yote anagava nani? Mungu. Na ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Katika huyo vitu vyote vilifanyika, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote ambacho kilifanyika. Ndani yake huyo neno ndimo ulikuwa nini? Uzima. Alafu anasema ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuishinda. Amesema hapo mwanzo, in the beginning, before your ancestors, before your teachers who are teaching you, sometimes they are teaching you nonsense in the class. In the beginning, before your grandpa who sometimes lies you, before those boys who are seducing you were born. In the beginning, hapo mwanzo, kabla hao waliokutongoza hawajaumbwa, sawa? Hapo mwanzo alikuwa nani? Yesu Kristo ambaye ni neno, sawa? Kwa Aliviumba vitu vyote. Tuko pamoja? Yeye anafahamu mambo yote, akaweka system ya maisha ya mgavana. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo anasema alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Maanake ili mimi niweze kuendelea kuishi vizuri maisha yangu ya kiroho, inategemea na jinsi gani niko connected na source ya maisha ya kiroho ambaye nani? Yesu. Ili mimi niendelee kuishi hapa hapa duniani, inatakiwa niwe connected na nini? Na source ambaye nani? Yesu mwenyewe. Maanake hata mtu akitaka kuniua lazima apigane na source ambayo mimi niko kwenye njia zake, ambaye nani? Yesu mwenyewe. Na pia mimi nikifa, ninapokwenda, kitu ambacho kitadetermine mahali ninapokwenda baada ya kifo, aidha kuishi uzima milele au mauti, ni jinsi ambavyo niko connected na source ya nini? Ya maisha. Ndio maana anasema I am the life. Kuna watu ambao wanakufa bila mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu hawako connected na nini? Na source. Na watu ambao wanajivunia wanakuwa na kivuli cha uzima kwa sababu ya maisha ambao wanaishi wakati huu, hawajui kwamba kuna maisha ya baadaye ambayo hayo pia ni ya muda mrefu kuliko maisha ya sasa. Unafahamu kwamba maisha ya baadaye ni marefu kuliko sasa. Sasa hivi duniani tunaishi maisha 50, 30, 70, 100, ambao ni zaidi sana. Lakini baada ya kifo kuna maisha ya nini? Milele, ambapo inadepend na jinsi ambavyo uliishi duniani. Kama uliishi maisha matakatifu, maana yake utaenda kuishi uzima milele. Kama uliishi maisha ya dhambi, unakwenda kupigwa adhabu ya motoni milele. Sasa niambie, kama maisha ya baadaye ni marefu kuliko maisha ya sasa, ni maisha gani ambayo yanatakiwa ujiandae sana? Ni maisha gani? Ni ya baadaye, sio? Kama ni ya baadaye, jiulize, hivi mimi ninavyoishi ni kweli niko najiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye au niko napambana na life ya sasa hivi? Watu wengi duniani tunapambana na life ya sasa hivi. Ukweli huo. Yaani kile tunachokipigania sio maisha ya baadaye, ni sasa hivi. Nikitoka hapa, nikipiga DP yangu, naoa mke mzuri, mweupe, nitanunua gari, nyumba yangu itakuwa na eka tu ghorofa moja, alafu chini parking, alafu mbele hoteli. Mwanamke naye anawaza, yani hapa nikimaliza somo mpaka tatu, kwanza nitatafuta husband ambaye anajali, yaani yeye ukimwambia kitu nasikiliza, mtu ambaye ni mpole, mcha Mungu, mkaka watu, ambaye ana pesa, awe na pesa, lazima awe na gari. Mimi natembea gari nakuja hapana, nakuja hapana, siwezi. Umeshatembea kwa miguu, mama yangu ametembea kwa miguu, hapana. Na kama ni Mkuria, hapana. Hiyo ndio vitu ambavyo tumejaza kichwani. Tumesahau kwamba kuna maisha ya milele ya ulimwengu ujao. Sasa nikuulize swali, who is Jesus in your life? Yesu ni nani katika maisha yako? Je, Yesu ni njia kwenye maisha yako? Unaishi katika njia ya kuongozwa na Yesu au una njia zako wewe mbadala? Yesu ni kweli anayeongoza maisha yako au una principles zako wewe za maisha ambazo zinakuongoza, principles zako?